Neno la Mungu haliji tu kwenye maisha yetu kwa sababu alikuwa na kitu cha kusema, ila linakuja kwenye maisha yetu kwa sababu kuna vitu linakuja kufanya.
Oh yes.
Mwambie jirani yako, neno la Mungu haliji kwenye maisha yako
Neno la Mungu haliji kwenye maisha yako kwa sababu
kwa sababu ana kitu cha kusema, bali linakuja kwa sababu ana kitu cha kufanya.
ana kitu cha kusema, bali inakuja kwa sababu ana kitu cha kufanya.
There is something he wants to do, that's why he says.
Kuna kitu anataka kufanya, ndio maana amesema.
Every time he spoke,
Kila wakati anaponena anafungua kinywa chake na ananena.
he opened his mouth and he spoke. It is not like he wants to have a conversation,
Sio kwamba anataka kuwa na mazungumzo
a sweet talk with someone.
matamu na mtu fulani.
No.
Hapana.
It is that he wants to talk.
Ni kwamba anataka kuzungumza, anataka kufanya,
He wants to do. But in his way of doing things,
lakini katika njia zake za kufanya vitu huwa inaanza na neno lake.
all begins with his word. If he will speak, he will do it.
Kama atanena, atafanya.
If he won't do it, he will not say it.
Kama hatafanya, hatalisema.
Once he speaks it, he will do it.
Anapolitamka, atalifanya.
What David is teaching us
Daudi anachotufundisha katika Zaburi hii, anasema
in these Psalms, he says, your heart is a store.
moyo wako ni store.
Put in his word.
Iweke neno lake, liweke huko ndani na ufurahie katika shuhuda zake,
Put it in there. And rejoice in his testimony as if it were many riches.
kana kwamba ni utajiri mwingi, kwa sababu neno lake ni kubwa kama utajiri mwingi.
Because his word, it is as much as many riches. His word is directly proportional
Neno lake ni sawasawa kabisa
with riches.
na utajiri.
So David is saying, rejoice in his testimony, in his word, as much as in the riches.
Kwa hiyo Daudi anasema furahia katika shuhuda zake, katika neno lake, kwa kiwango sawa na utajiri, kwa sababu akinena itatokea.
Once he speaks, it will happen. Am I having somebody in this place?
Yeah.
What do you want God to do in your life?
Unachohitaji Mungu afanye kwenye maisha yako ni kunena neno na kuliweka ndani ya moyo wako kana kwamba ni store, na ukilinde.
It is to speak a word and put it in your heart as if it is a store and protect it. Every word he speaks, it is a move of action.
Kila neno analolitamka ni mtembeo wa matendo anayokaribia kuyafanya.
It is about to go. The word of God is a public announcement to what is about to do.
Neno la Mungu ni tangazo la wazi ya kile anachotaka ukifanya.
The word of God is an advertisement of what is about to do.
Neno la Mungu ni tangazo la kile anachokwenda ukifanya.
And if he speaks, and if he says, and if he pronounces, it is an announcement that the faithful one,
Na kama akinena, na kama akisema, na kama akitangaza, ni tangazo ya kwamba yeye aliye mwaminifu, yeye aliye amina na kweli, yeye aliye amina na wa kweli, yule aliye mwaminifu, yule mwenye haki, yule wa haki, yule mtakatifu, akinena ni kama mvua, haitamrudi mpaka imetimiza ile kusudi ambayo imetumwa.
the amen and the amen, the amen and the true one, the faithful one, the righteous one, the just one, the holy one, when he speaks, it is like rain. It won't go back until it fulfills the mission it is sent. Ladies and gentlemen, today I came in the house of the Lord as a heavyweight champion.
Mabibi na mabwana, leo nimekuja ndani ya nyumba ya Mungu kama heavyweight champion.
Today I came in this house as a soldier in the kingdom.
Leo nimekuja katika nyumba hii kama askari katika ufalme.
Today I came in this house as the son of the living God.
Leo nimekuja katika nyumba hii kama mwana wa Mungu aliye hai.
Today I came in this house as the anointed prophet of God.
Leo nimekuja ndani ya nyumba hii kama mpakwa mafuta nabii wa Bwana.
Today I came in this house as the priest in your life.
Leo nimekuja ndani ya nyumba hii kama kuhani wa maisha yako.
A word you have ever heard from the Lord, from the book, I prophesy, it shall come to pass.
Neno lolote ambalo umelisikia kutoka kwa Bwana, kutoka kwa kitabu, ninatabiri litakutimia, litatimia, litatimia.
It shall come to pass. It shall come to pass. Open your mouth, shout, I receive.
Fungua kinywa chako, sema napokea.
Hey.
Oh. Woo.
He says,
Anasema
in my heart
Ndani ya moyoni mwangu.
He says,
Alisema
in my heart,
moyoni mwangu,
not in my mind.
sio kwenye akili yangu, kwa sababu kwenye akili vitu vingi hupita, lakini anasema si salama kwenye akili yangu.
Because in the mind, a lot of things crosses. He says it is not safe in my mind. He didn't say in my body.
Hakusema kwenye mwili wangu.
He says I may go and wash myself.
Alisema naweza nikaenda na kuoga, mtu fulani anaweza nigusa na kaondoa kile ambacho umenipatia.
Somebody might touch me and take away what you have given me. But in the most sacred place, in the innermost chamber of my life, in the innermost chamber of my room, that is in my heart, in there, far within there, I have a store of your word, and I rejoice to the testimony of that word.
Lakini katika eneo la siri zaidi, ndani ya chumba cha ndani cha maisha yangu, ndani ya chumba cha ndani cha maisha yangu ambayo ni ndani ya moyo wangu, anasema ndani kule, mbali kule ndani, anasema nimehifadhi neno lako na ninafurahia ushuhuda wa lile neno.
As I rejoice on the riches, because the word of God maketh riches.
Na kama ninafurahia utajiri, kwa sababu neno la Mungu linaleta utajiri.
The word of the Lord makes a deer bear children.
Neno la Bwana linatengeneza, oh yes,
Ayala wanazalisha ayala.
inazalisha ayala.
And the word of the Lord calls fire from heaven.
Na neno la Bwana linasababisha shusha moto toka mbinguni.
And the word of the Lord turns water into wine.
Na neno la Bwana linageuza maji kuwa divai.
And the word of the Lord turns the barren into the mother of nations.
Neno la Bwana linageuza utasa kuwa mama wa mataifa.
And the word of the Lord turns the rejected into the blessed one.
Neno la Bwana linageuza aliyekataliwa kuwa aliyebarikiwa.
And the word of the Lord makes the fearful becomes faithful.
Neno la Bwana linafanya mwenye hofu kuwa mwaminifu.
The one who was afraid of dying by the storm,
Yule aliyehofu, aliyeogopa kwa dhoruba,
he's saying, if it is you, speak one word, only one word, I will come walking on a Range Rover.
anasema kama ni wewe, tamka neno moja, sema neno moja, nitakuja nikitembea kwenye Range Rover.
Oh, I'm sorry. I'm sorry.
Oh.
I'm sorry. He says, Lord, is that you who is walking right there?
Alisema Bwana, je, ni wewe unayetembea pale?
If it is you, speak one word.
Kama ni wewe, tamka neno moja, nami nitakuja nikitembea juu ya VX.
I will come walking on a VX. Oh, I'm sorry. I'm sorry. Lord, if it is you, open your mouth, speak one word.
Bwana, kama ni wewe, fungua kinywa chako, tamka neno moja, nitakuja nikitembea kwenye nyumba njema.
I will come walking on the perfect health. Lord, if it is you, speak one word.
Bwana, kama ni wewe, tamka neno moja, nitakuja nikiwa nimeolewa.
I will come back married. Lord, if it is you, speak one word.
Bwana, kama ni wewe, tamka neno moja, yule aliyetasa atazaa watoto.
A barren will give children. Lord, speak one word.
Bwana, tamka neno moja.
Am I having a church in this place? He says, Lord,
Akasema Bwana, je, ni wewe?
is that you? If it is you,
Kama ni wewe,
don't send anyone.
usitume mtu yoyote,
Speak one word
tamka neno moja na nitakuja.
and I will come.
Haleluya.
How do I come?
Ninakujaje?
I'll be coming, walking on what I was just seeing.
Nitakuja nikitembea juu ya nini? Nilikuwa nilichokuwa nikikiona.
I was just seeing. The things that I used to see,
Vitu nilivyozoea kuviona, sikuwahi kutembea juu yavyo, nitakuwa nikitembea juu ya hivyo.
I never walked on them. I will be on them. The things that terrified me,
Mambo yaliyonihofisha, nilikuwa nimeogopa
I was scared that the sea is going to swallow me.
ya kwamba bahari, ziwa linakwenda kunimeza.
Lord, speak one word.
Bwana, tamka neno moja, nitakuja nikitembea juu ya vichwa vya maadui zangu.
I will come walking on the heads of my enemies. Speak one word.
Tamka neno moja.
He didn't say send soldiers. He said the sea has terrified us.
Hakusema tuma maaskari, alisema bahari imetuhofisha, imekuwa ikituhofisha usiku mzima.
We have been terrified all night. Lord, speak one word.
Bwana, tamka neno moja, maadui zangu watakuwa ni njia yangu ya kutembelea.
my enemies will become my footstool. Lord, speak one word.
Bwana, tamka neno moja, nitakuja nikiwa ni mshindi na mwenye utukufu.
I will come victoriously and gloriously. Lord, I need a word.
Bwana, ninahitaji neno.
Lord, I need a word.
Bwana, nahitaji neno.
Lord, I need a word.
Bwana, nahitaji neno.
Lord, I need a word.
Bwana, nahitaji neno.
Lord, speak a word.
Bwana, tamka neno.
I will manifest. I will manifest.
Nitadhihirika, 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 nitadhihirika.
I will manifest. I will manifest. I will manifest. By the word, he created the heavens and the earth.
Kwa neno aliziumba mbingu na nchi.
By the word, he forms everything that we see.
Kwa neno aliumba kila tunachokiona.
By the word, he created, formed, and designed everything we see.
Kwa neno aliumba, alitengeneza na kufinyanga kila tunachokiona.
Lord, you spoke.
Bwana, ulinena,
You spoke 3 days and you created.
ulinena mara siku tatu na ukaumba.
Lord, you went ahead and spoke for 6 days.
Bwana, uliendelea na kunena kwa siku 6, neno ulimwengu ukaumbika.
The word was formed. If you speak to my life a single word, your servant who is a shepherd boy will become a king.
Kama ukinena kwenye maisha yangu, hey, neno moja, mtumishi wako ambaye ni mchungaji wa kondoo atakuwa ni mfalme.
Lord, speak one word.
Bwana, tamka neno moja.
Ladies and gentlemen, today I'm in this house to speak the word of the Lord upon your life.
Mabibi na mabwana, leo niko ndani ya nyumba hii kutamka neno moja la Bwana juu ya maisha yako.
Anybody suffering in sicknesses, in diseases, in confusion, in destruction of every form, by the power of the Holy Spirit, I speak a word.
Mtu yeyote anayeteseka katika magonjwa, katika kuugua na katika kuchanganyikiwa, katika uharibifu wa kila namna, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ninatamka neno: umeachiliwa, umeachiliwa, uko huru, umefunguliwa.
You are loosed, you are released, you are freed, you are delivered. I prophesy the word of the Lord upon your life.
Ninatabiri neno la Bwana juu ya maisha yako, utaona utukufu wa Bwana.
You shall see the glory of the Lord. I prophesy the word of the Lord upon your life.
Natabiri neno la Bwana juu ya maisha yako.
What you couldn't do, you shall do 10 times better and greater than what you can do.
Yale ambayo kuweza kuyafanya utayafanya weka 10 wa zaidi na zaidi, zaidi ya kile unaweza fanya.
Ladies and gentlemen, I prophesy the word of the Lord upon your life.
Mabibi na mabwana, ninatabiri neno la Bwana juu ya maisha yako.
Every enemy fighting against you, you shall walk on them.
Kila adui anayepigana kinyume chako utatembea juu yao, utatembea juu yao, utatembea juu yao, utatembea juu yao.
You shall walk on them. You shall walk on them. You shall walk on them. I speak a word.
Natamka neno kwa yote, natamka neno kwa utamiliki, natamka neno utarithi nchi, natamka neno wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, wewe si maskini, wewe umeponywa, wewe si mgonjwa.
You shall marry. I speak a word. You shall possess. I speak a word. You shall inherit the land. I speak a word. You are rich. You are rich. You are rich. You are rich. You are not poor. You are healed. You are not sick. Lift your hands, shout, I receive.
Inua mikono yako, sema napokea. Woo. Oh my God.
Oh, glory to Jesus.
Hallelujah, I receive that.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to God. In my heart,
Ndani ya moyo wangu
I have deposited.
nimewekeza, nimewekeza, nimetunza neno lako.
I have invested. I have stored your word. Jonah couldn't die.
Yona hakufa.
People were panicking.
Watu wanapata shida.
The whole ship was under panic.
Meli nzima ilikuwa kwenye mateso.
They said, we are dying.
Walisema tunakufa,
The ship is sinking.
meli inazama, kila mmoja amepaniki.
Everybody is on panic. Jonah is sleeping.
Lakini Yona amelala.
He says, no, sir.
Nasema hapana Bwana, hatutazama.
We are not going to sink. I have a word that go to Nineveh.
Nina neno ambalo nenda Ninawi,
And as long as I am not yet in Nineveh, as long as I am not yet married, as long as I am not yet rich, as long as I am not yet there, the ship is not sinking.
na maadamu bado sijafika Ninawi, maadamu bado sijaolewa, maadamu bado sijatajirika, maadamu bado sijafika kule, meli haitazama.
He said, no, madam, the ship will not sink.
Nasema hapana mama, meli Haitazama.
There is something belongs to God that I am carrying.
Kuna kitu ambacho ni mali ya Bwana ambacho ninakibeba, chenye thamani zaidi ya dhahabu,
Precious than gold, precious than silver, precious than money.
chenye thamani zaidi ya shaba, chenye thamani zaidi ya fedha.
I am carrying something belonging to the boss of bosses.
Ninabeba kitu ambacho ni mali ya bosi wa mabosi.
I am carrying a property that is belongs to the King of Kings.
Ninabeba mali ambayo ni mali ya mfalme wa wafalme.
I am carrying a property belonging to the Lord of Lords and the God of Gods.
Nimebeba mali ambayo ni mali ya Bwana wa mabwana na Mungu wa miungu.
He cannot kill what he has spoken.
Hawezi akaua kile alichokinena, lazima kitimie kwanza.
It must come to pass first. Ladies and gentlemen, I came in this house to speak a word upon your life, that financial life, that healthy life, that marital life, that relationship life, that career life.
Mabibi na mabwana, nimekuja ndani ya nyumba hii kutamka neno juu ya maisha yako, yale maisha ya kiuchumi, yale maisha ya kiafya, yale maisha ya kindoa, yale maisha ya kimahusiano, yale maisha ya kitaaluma hayataenda chini, hautazama, hautakufa.
You shall not go down. You shall not sink. You shall not die. There is a word for your life.
Kuna neno kwenye maisha yako, kuna neno kwa ajili ya kuinuliwa kwako, kuna neno kwa ajili ya uponyaji wako, kuna neno kwa ajili ya kutukuka kwako, kuna neno kwa ajili ya kudhihirika kwako.
There is a word for your exaltation. There is a word for your healing. There is a word for your exaltation. There is a word for your manifestation. The Bible says, and the whole world, and the whole world
Biblia inasema na ulimwengu mzima unasubiria kwa kudhihirika kwa wana wa Mungu.
is waiting for the manifestation of the children of God. Even your enemies are waiting.
Hata maadui zako wanasubiria, kwa sababu Biblia inasema viumbe vyote vinangojea, hata mbwa wako anangojea kuona ukiinuliwa.
Because the Bible says the whole creation is waiting. Even your dog is waiting to see your way of manifestation.
Oh yeah.
Am I talking to somebody in this place? The whole creation is waiting.
Viumbe vyote vinasubiria.
Why?
Kwa nini?
You have something that you don't know.
Una kitu ambacho hukijui.
You are carrying a precious stone.
Unabeba jiwe la thamani
And the whole creation have seen it.
na viumbe vyote vimeliona, lakini wewe mwenyewe haujui unachokibeba.
But yourself, you don't know what you carry. And David is saying, in my heart, I have taken it and stored it.
Na Daudi anasema, moyoni mwangu nimekichukua na kukihifadhi, na ninafurahia
And I am rejoicing as equal to the riches of that word.
sawasawa na mali mengi za lile neno, kwa sababu ninajua halitachelewa.
Because I know it will not delay.
Aha.
The word of God doesn't delay.
Neno la Mungu halichelewi
No, it doesn't die.
wala halifi.
Once you have it, it is a security.
Unapokuwa nalo ni ulinzi, ni zaidi ya uhakika,
It is more than an insurance. It is more than an insurance.
ni zaidi ya uhakika
That as long as you carry that word, your life is guaranteed.
ya kwamba maadamu unabeba lile neno, maisha yako ni uhakika, hatima yako ni uhakika, utukufu wako ni uhakika, uponyaji wako ni uhakika, udhihirisho wako ni uhakika.
Your future is guaranteed. Your glory is guaranteed. Your healing is guaranteed. Your manifestation is guaranteed. So Jonah
Kwa hiyo Yona sasa amelala,
sleeping, and everybody is like,
na kila mmoja anasema, Bwana, una tatizo gani?
sir, what is wrong with you? With all these things happening, with all the pressure around you,
Na mambo yote haya yanayotokea na msukumo wote unaokuzunguka, lakini bado hauoni mashaka.
yet there is no panic. He said, shut up.
Akasema, nyamaza.
The one that can kill,
Yule anayeweza kuua, ninabeba mali zake na ziko ndani ya moyo wangu, na kama akiniua anakufa.
I am carrying his property. And it is in my hand. And if he kills me, it dies. So he won't kill me until that word, spoken word, written word comes to pass.
Kwa hiyo hawezi akaniua mpaka lile neno, neno lililonenwa, neno lililoandikwa limetimia.
I prophesy, I speak a word.
Ninatabiri, ninatamka neno, ninatamka neno, ninatamka neno, ninatamka neno.
I speak a word. I speak a word. I speak a word. I love the centurion man that came to Jesus Christ.
Ninapenda huyu Bwana aliyekuja kwa Yesu na akasema, mimi sistahili ya wewe kuingia ndani ya nyumba yangu.
And he said, I am not worthy of you walking up to my house. Speak one word.
Tamka neno moja, tamka neno moja.
Speak one word. Can I speak one word?
Naweza nikatamka neno moja?
Can I speak one word?
Naweza nikatamka neno moja?
Can I speak one word?
Naweza nikatamka neno moja kwenye maisha yako?
Over your life, you shall grow in glory and in favor, in power, in every area of your life.
Utakuwa katika utukufu na kibali, katika nguvu, katika kila eneo la maisha yako.
You are a David for the manifestation.
Wewe ni Daudi wale wa kudhihirika.
Shout, receive, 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 receive. You are a David.
Wewe ni Daudi, unabeba neno.
You carry a word. And the prophet prophesied upon the life of David.
Na nabii alitabiri juu ya maisha ya Daudi akasema, wewe ni mfalme wa Israeli, na akampaka mafuta kwa mafuta.
And he said, you are the king of Israel. And anointed him with the oil. The young boy confronted a lion.
Kijana mdogo akakabili, akapigana na simba.
And the lion said, young man, you are lucky.
Na simba akasema, kijana, ati unabeba neno la Bwana, vinginevyo leo, usiku wa leo, ungekuwa ni chakula changu, ungelikuwa kwenye meza yangu.
You carry a word of the Lord unless otherwise, today, tonight, you'll be my dinner. You'll be on my table. But you carry something, and heavens are backing you.
Lakini unabeba kitu na mbingu ziko upande wako.
You carry something, and Jehovah is on your side.
Unabeba kitu na Jehova yuko upande wako.
You carry something, and the King of Kings is fighting your battles.
Unabeba kitu na mfalme wa wafalme anapigana vita zako.
You carry something, and the Lord of hosts is having you by his side.
Unabeba kitu na Bwana wa majeshi yuko kinyume chako, yuko upande wako.
The word of the Lord.
Neno la Bwana.
And Peter was saying,
Na Petro akasema, Bwana,
sir, it is true I'm scared,
ni kweli nimehofishwa
and the sea is rough,
na bahari imechafuka,
and I've never done this before, and I am not capable.
na sikuwahi kufanya hivi kabla, na siwezi.
But sir,
Lakini Bwana,
can you speak a word?
unaweza tamka neno.
Don't send an angel.
Usitume malaika, waache, acha wapumzike.
Leave them. Let them rest. Sir, don't send a man or a woman.
Bwana, usitume mtu au mwanamke mwanaume.
This time, speak.
Wakati huu tamka.
Speak.
Tamka. Hallelujah.
The moment you speak,
Utakapotamka
it is a command.
ni amri.
The sea will obey.
Bahari itatii, mbingu zitatii, wanaume na wanawake watatii, mimi mwenyewe nitatii, uzito wangu utatii juu ya uso wa bahari,
The heavens will obey. Men and women will obey. I myself will obey. My weight will obey upon the face of the sea. And the sea will obey.
na bahari itatii.
And God spoke.
Na Mungu akatamka,
And the fish said, you are lucky.
na samaki akasema, una bahati,
You are lucky.
una bahati,
You would have become my vitamins.
ungelikuwa ni vitamini vyangu, lakini una bahati.
But you are lucky. The heavens have spoken.
Mbingu zimetamka, Bwana, nitakutapika.
Sir, I will vomit you. I speak a word over your life, in your heart, in your life.
Ninatamka neno juu ya maisha yako, kwenye moyo wako, kwenye maisha yako.
Arise and shine.
Inuka na ung'ae.
I speak a word over your life in the name of Jesus.
Natamka neno kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Manifest your light.
Dhihirisha nuru yako, dhihirisha neno lako, dhihirisha utukufu wako, dhihirisha kuongezeka kwako, dhihirika katika jina la Yesu.
Manifest your wealth. Manifest your growth. Manifest your increase. Manifest in the name of the Lord Jesus. People in the Old Testament
Watu Agano la Kale walikuwa wakipigana kwa ajili ya neno,
were fighting for a word. Not for wealth, not for money.
sio kwa ajili ya utajiri, sio kwa ajili ya fedha.
They were fighting for a word.
Walikuwa wanapigana kupata neno.
So Esau wanted to kill Jacob
Esau alitaka kumuua Yakobo kwa sababu huyu bwana alisikia ambacho asingeweza sikia.
because the man heard what he couldn't hear. I said, why did you hear that?
Akasema, kwa nini ulisikia yale?
And you know, religion doesn't want people who hear from the Creator.
Na unajua dini hazitaki watu wanaosikia toka kwa Muumba, kwa sababu wanaposikia wanakuwa huru.
Because once they hear, they become free. Why are you Going to these churches?
Kwa nini unaenda kwenye haya makanisa?
Why are they praying so much?
Kwa nini wanaomba sana?
Why are they seeking the face of the Lord?
Kwa nini wanautafuta uso wa Bwana?
God spoke 2,000 years.
Mungu alizungumza miaka 200 iliyopita.
Why do you want him to speak today?
Kwa nini unataka azungumze leo?
That is the mentality of Esau.
Huo ndio uliokuwa mtazamo wa Esau.
He didn't want anybody else to hear that word.
Hakutaka mtu mwingine yeyote asikie lile neno, na akalisikia.
And he heard it. Jacob heard it.
Yakobo akalisikia na akatoka ndani ya kile chumba na akasema, mama, nimepata, nimelipata.
And he walked out of the room. And he said, "Mom, I got it. I got it.
Haleluya.
I'm on my way now into hiding it, into protecting it, into fighting for it.
Niko kwenye njia yangu sasa. Oh, kwenda kulificha, kwenda kulilinda, kwenda kupigana kwa ajili ya neno.
I am on my way now, going far from sin, from destruction, from falling.
Niko naelekea sasa kwenda mbali kutoka kwenye kuona, kutoka kwenye uharibifu, kutoka kwenye kuanguka, na kwenda mbali, kwa sababu tayari nimelipata, tayari limelindwa, litadhihirika.
I'm going far because I already got it. It is secured. It will manifest. I speak over your life in the name of Jesus.
Ninatamka juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
When the word is spoken, don't risk that word.
Wakati neno linapotamkwa,
Protect that word against the sins of this world.
linde lile neno kinyume cha dhambi ya ulimwengu huu.
Protect that word.
Linde lile neno, lifunike lile neno.
Cover that word. Jesus is the word.
Yesu ni neno, alinenwa kwenye maisha ya Mariamu na akaumbika.
He was spoken into the life of Mary and he was formed. And when he was just born, an angel appeared to Joseph
Na alipozaliwa tu, malaika alitokea kwa Yusufu na akasema, Bwana, kimbia,
and he said, "Sir, run. You are having something precious.
una kitu cha thamani, usikae nacho mahali ambapo dhambi, usitembee nacho mahali ambapo ulimwengu unatembea, usiishi nacho mahali ambapo shetani anaishi.
Don't stay with it where sin stays. Don't walk with it where the world walks. Don't live with it where devil lives. Walk away.
Tembea utoke,
Satan is this place. Walk away.
toka, linda neno, linda neno, kwa sababu kuna kitu na mtu fulani anataka kuliua neno.
Protect the word. Protect the word. Because something and someone wants to kill the word.
Oh, haya.
Before his manifestation,
Kabla ya kudhihirika kwake,
before his salvation, before his glory, before his power, it was just a word spoken.
kabla ya wokovu wake, kabla ya utukufu wake, kabla ya nguvu zake, lilikuwa ni neno tu limetamkwa, na alikuwa ni mtoto.
And it was a child. I said, don't risk your word.
Akasema, usije ukaliweka hatarini neno lako.
Pray to protect the word.
Linda omba kulilinda neno, usilihatarishe neno lako.
Don't risk your word. Fellowship and worship
Fanya ibada kulilinda neno,
to protect the word. Do not risk the word.
usilipoteze neno.
It is salvation of many.
Ni wokovu wa wengi, ni utukufu wa wengi, ni nguvu ya wengi, ni upako ambao umedhihirishwa kama ahadi.
It is the glory of many. It is the power of many. It is the anointing made manifest as a promise. I speak into your life.
Ninatamka kwenye maisha yako, kila neno ulilolipokea lilinde, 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 litatimia, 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 litatimia.
Any word you receive, protect it. Protect it. Protect it. Protect it. Protect it. Protect it. It shall come to pass. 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 That word is written.
Neno gani ambalo limeandikwa?
That word is written so many times in the Bible that and it shall come to pass.
Lile neno ambalo limeandikwa mara nyingi katika Biblia, na itatimia, na itakuwa,
Na itakuwa. And it shall come to pass
na itakuwa
when you shall call upon
utakapoliitia jina la Bwana utaokolewa.
the name of the Lord, you shall be saved. And it shall come to pass.
Haleluya. Na itakuwa,
The word starts with the assurance that what I am about to say shall come to pass.
neno linaanza na uhakika ya kwenda ukisema kitatimia. Oh, haleluya.
The word itself, more than silver, more than gold.
Neno lenyewe ni zaidi ya ni zaidi ya dhahabu.
David had a word and everything was settled.
Daudi alikuwa na neno na kila kitu kilikuwa sawa.
Jacob had a word.
Yakobo alikuwa na neno, kila kitu kilikuwa sawa.
Everything was settled. Peter had a word
Petro alisikia neno na kila kitu kikawa sawa.
and everything was settled. Today I speak a word.
Leo ninatamka neno, kila Sikio linalosikia hili neno kutoka juu, kwa mamlaka ya mbingu, katika jina kuu la Yesu, lile neno la utajiri, lile neno la afya, lile neno la ongezeko, lile neno la kudhihirika, lile neno la kutukuzwa, lile neno la usafi, lile neno la kibali, lile neno la utulivu kwenye ndoa, lile neno la kuinuka, lile neno la kurithi nchi, lile neno la utukufu kwa utukufu, imani hata imani, neema hata neema, litakuwa timia, litatimia kwenye maisha yako.
Every ear hearing, this word from above, by the mandate of the heavenly kingdom, in the mighty name of the Lord Jesus, that word of riches, that word of health, that word of increase, that word of manifestation, that word of glorification, that word of purification, that word of favor, that word of marital settlement, that word of perfect health, that word of inheriting the land, that word of glory to glory, faith to faith, grace to grace, it shall become to pass in your life. You shall appear, and people shall say, it shall come to pass has come.
Utatokea na watu watasema, oh,
It shall come to pass has come.
itakuwa amekuja,
Because whatever that you believe in,
kwa sababu chochote unachokiamini ni kile ulichokisikia, na kama ulikisikia hey, kutoka kwenye madhabahu, kama ulikisikia kutoka jikoni, kama ulikisikia kutoka kwenye chumba cha joto zaidi, kama ulikisikia kutoka kwenye mbingu, kama umekisikia kutoka kwenye kinywa cha nabii, kama umekisikia,
it is what you heard. And if you heard it from the altar, if you heard it from the kitchen, if you heard it from the hottest room, if you heard it from the heavens, if you heard it from the mouth of a prophet, if you heard it, it shall come to pass.
kitatimia. Haleluya!
From today, from today,
Kuanzia leo, kuanzia leo,
after your prayer,
baada ya maombi yako,
2 minutes prayer,
dakika 2 za maombi,
30 minutes prayer,
dakika za 30 za maombi, lisali moja la maombi, masaa 12 ya maombi.
1 hour prayer, 12 hours prayer. After the prayer, just shout, it shall come to pass.
Baada ya maombi, wewe tu piga kelele, itatimia
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
What is your name?
Jina lako ni nani?
It shall come to pass. What I believe in shall come to pass.
Ninachokiamini kitatimia.
What I pray shall come to pass.
Ninachokiomba kitatimia.
What I am working on shall come to pass.
Ninachokifanyia kazi kitatimia.
What I am praying for shall come to pass.
Ninachokiombea kitatimia.
What I heard shall come to pass.
Ninachokisikia kitatimia.
What is your identity?
Utambulisho wako ni nani?
It shall come to pass.
Itatimia.
It shall come to pass.
Itatimia.
It shall come to pass.
Itatimia.
Shout I receive.
Napokea.
Shout I receive.
I receive.
Shout I receive.
I receive.
Shout I receive.
I receive.
In the name of Jesus, I bless you with the blessings of the Lord.
In the name of Jesus. Ninakubariki kwa baraka za Bwana.
Everybody in this place, I speak a word.
Kila mmoja nyumba hii. Ninatamka neno.
It shall come to pass.
Itatimia.
What do you want to come to pass?
Kile unachotaka kitimie.
I speak a word over your life.
Ninatamka neno juu ya maisha yako.
Whatever you shall pray, in the name of our Lord Jesus Christ, before this exalted altar,
Chochote utakachoomba katika jina la Bwana Yesu, kabla mbele ya madhabahu hii iliyotukuka,
before this altar on fire,
mbele ya madhabahu hii yenye moto, ninatamka na kutangaza
I decree and I declare, it shall come to pass.
itatimia. I receive.
You are the fulfillment of the prophecy.
Wewe ni utimilifu wa unabii.
You are the fulfillment of the promise.
Wewe ni utimilifu wa ahadi.
You are the fulfillment of the prayer.
Wewe ni utimilifu wa maombi.
You are the fulfillment.
Wewe ni utimilifu.
Oh, the word is an asset.
Neno ni hazina, ni mali.
The word is an asset.
Neno ni mali.
That's why David says, others mention chariots
Ndio maana Daudi anasema wengine wanataja farasi
and others mention horses.
na wengine wanataja magari ya vita,
But for us,
lakini sisi
we shall call
tutaliita
upon the name of the Lord.
jina la Bwana,
Because the word has spoken, and it shall come to pass
kwa sababu neno limetamkwa na litatimia,
that when they shall call upon the name of the Lord, they shall be saved.
ya kwamba watakapoliitia jina la Bwana wataokolewa.
And it shall come to pass When they shall call upon the name of the Lord, they shall be saved.
Na itakuwa Watakapoliitia jina la Bwana wataokolewa.
He says, I shall call upon the name, and the victory is guaranteed.
Anasema nitaliitia jina la Bwana na ushindi ni hakika, itatimia.
It shall come. Do you have the word of God?
Je, una neno la Mungu?
The written word of God?
Neno la Mungu lililoandikwa, neno la Mungu lililotamkwa, unabii, neno la Mungu lililotamkwa, neno la Mungu la imani, lote ulicho nalo ninatangaza na kutamka kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, tunapoomba kwa dakika chache litatimia.
The spoken word of God? The prophecy word of God? The faith word of God? Whatever that you have, I decree and declare by the power of the Holy Spirit, as we pray for a few minutes, it shall come to pass. Open your mouth and fire the prayer.
Fungua kinywa chako na anza kuomba kwa kinywa chako.
Open your mouth and begin to pray. Begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray, begin to pray.
Omba, omba, omba
Sharabahantos, Rimanderebegedos, Yakarabagades, Paramantarabados, Ekekereketozij, Manture bregenta sozoj, Aleke kereke kozij, Ireke kozoj karabados, Malele keteke kedes, Akaya kaleke kerez, Iskute terege toroz.
kwa jina la Yesu.
Ile ahadi isimame na itimie. Lile neno lisimame na litimie. Ule utukufu usimame na utimie. Ile baraka isimame na itimie. Lile neno lisimame na litimie. Ile heshima isimame na itimie. Ule utukufu usimame na utimie. Lile neno la uzima, lile neno la wokovu, lile neno la baraka, lile neno la neema, lile neno la utukufu, lile neno la ushujaa, lile neno la uzima liumbike na lifanyike, liumbike na litimie. Moyoni mwako kuna kitu kimewekwa. Anasema nimeliweka neno lako moyoni mwangu nisikutende dhambi. Lile neno litazuia vitu vibaya visifanyike. Lile neno litaruhusu vitu vizuri vitokee. Lile neno litamzuia shetani asikumeze. Lile neno litafungulia neema na baraka itokee. In Jesus' mighty name we pray. Oh, glory, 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 glory.
Oh yeah.
Whatever you have prayed, I decree on this exalted altar, it shall come to pass.
Chochote ulichokiomba ninatangaza kwenye madhabahu hii iliyoinuliwa kitatimia, itatimia, kitatimia, kitatimia.
It shall come to pass. It shall come to pass. It shall come to pass. And as Cohen family
Na kama familia ya Cohen na familia ya Tanaki,
and the Tanakh family, after every prayer,
baada ya kila maombi
we shall say, it shall come to pass.
tutasema itatimia. Hallelujah.
Because that is our identity.
Kwa sababu huo ndio utambulisho wetu.
We don't waste time.
Hatupotezi muda.
Every prayer we pray, it shall come to pass.
Kila maombi yaliyomo yatatimia katika jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus Christ. Shout, it shall come to pass.
Sema itatimia katika jina la Bwana Yesu.
In the name of the Lord Jesus. It shall come to pass. In the name of the Lord Jesus.
Itatimia katika jina la Yesu.
It shall come to pass. In the name of the Lord Jesus.
Itatimia katika jina la Yesu. Hallelujah. Oh,
It shall come to pass.
itakuwa
And it shall come to pass that when they shall pray, I shall answer.
na itakuwa ya kwamba watakapoomba nitajibu.
It begins with an assurance.
Inaanza na uhakika
And it shall come to pass.
na itakuwa
After this service, after this service,
baada ya ibada hii, baada ya ibada hii. Hallelujah.
the words you speak
Neno unalolitamka, oh,
shall be creative words.
litakuwa ni neno linaloumba.
What will happen to the words you speak?
Kitakachotokea kwenye neno unalolitamka,
What will happen?
kitakachotokea ni nini?
I'm asking.
Ninakuuliza unijibu.
What will happen
Kitakachotokea ni nini?
when you pray?
Unapoomba, nini kitatokea?
What will happen? When you hear his word, what will happen?
Unaposikia neno lake, nini kitatokea?
That means You are the one who has come to pass now.
Hiyo inamaanisha wewe ndiwe ambaye umetimia.
You are the one who has manifested as a solution.
Wewe ndiye ambaye umedhihirika kama suluhisho.
May the Lord answer this prayer.
Bwana ajibu maombi haya,
That every word from the Lord into your life.
ya kwamba kila neno kutoka kwa Bwana kwenye maisha yako,
How many have you heard
ni mangapi umeyasikia kutoka kwa Bwana, yako wapi?
from the Lord? Where are they? I decree an anointing of fulfillment of the word.
Ninatangaza upako wa kutimilizwa kwa neno.
Let that word be directly proportional
Acha lile neno liwe sawasawa na mali mengi ambayo imetamka katika jina la Yesu.
with the riches that it is spoke. In the name of Jesus. Are you receiving this?
Unapokea hii?
Let your healing come to pass.
Acha neno lako litimie.
Let your deliverance come to pass.
Acha ukombozi wako utimie.
Let your family come to pass.
Acha familia yako itimie katika jina la Bwana Yesu.
In the mighty name of the Lord Jesus Christ. May the Lord
Na Bwana
that I serve
ninayemtumikia
look for every word.
atafute kila neno.
I love Jehoshaphat.
Ninampenda Yehoshafati.
He went into battle
Alikwenda vitani na mtu mwovu,
with a wicked man. The man that God wanted him dead.
mtu ambaye Mungu alitaka afe,
And the man set him up
na yule mtu akamweka
for death.
kwa ajili ya kufa,
And the armies of the enemy
na majeshi ya maadui yakamzunguka,
surrounded him. And they all wanted to kill him.
na wote walitaka kumuua.
And the word of the Lord came to speak.
Na neno la Bwana likaja kunena, na akasema,
And he said, if I didn't find
kama nisingelikuta neno jema ndani yako, leo ungekufa.
a good word in you, tonight you'll be dead. If I couldn't find
Kama nisingeliona neno jema,
a good word, you'll be dead.
ungekufa.
What is a good word?
Neno jema ni neno gani?
It is a promise from the Lord.
Ni ahadi kutoka kwa Bwana.
What is a good word?
Neno jema ni neno gani?
It is a covenant of the Lord.
Ni agano la Bwana.
What is a good word? It is a faithfulness of God spoken over your life.
Neno jema ni nini? Ni uaminifu wa Mungu uliotamkwa kwenye maisha yako.
It is the plans of the Lord communicated into your life.
Ni mipango ya Bwana iliyowekwa kwenye maisha yako.
It is the wisdom of the Lord spoken over your life.
Ni hekima za Bwana zilizotamkwa kwenye maisha yako.
And the Lord spoke.
Na Bwana alinena,
If I didn't find a good word
kama nisingeliona neno jema ndani ya moyo wako, ningewaruhusu wakuangamize.
in your heart, I will allow them to kill you. But as long as my word is in you, no one can kill you.
Lakini maadamu neno langu liko ndani yako, hakuna anayeweza kuua.
Am I having a church in this place?
Yes, Daddy.
Am I having a people in this place?
Yes, Daddy.
Am I having a people in this place?
Oh, yes, Daddy.
Theologians
Wanatheolojia
are looking for the word.
wanalitafuta neno,
They call it the lost word.
wanaliita neno lililopotea.
They believe that there was a word
Wanaamini kwamba kulikuwa na neno
that prophets used to speak.
ambalo manabii walitumia kulitamka, na wanasema eti unapolitamka vitu vinatokea.
And they say, once you speak it, things happen. And they say that after Malachi,
Na wanasema eti baada ya Malaki,
Malachi didn't give that word to anyone else.
Malaki hakumpa lile neno mtu mwingine yeyote,
And God didn't tell anyone that word.
na Mungu hakumwambia yeyote lile neno.
So it was lost.
Kwa hiyo lilipotea.
So when they read the scriptures and they say that the son of Adam
Kwa hiyo wanaposoma maandiko na kusema ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta kilichopotea,
came to seek that which was lost, they think that Jesus came to look for the lost word.
wanafikiria kwamba Yesu alikuja kutafuta lile neno lililopotea.
No, he is the word.
Hapana, yeye ndiye neno.
You got him, you got the word.
Ukimpata neno.
Hey! He said, the Son of Man
Sema eti mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea.
came to look for that which was lost. Some of them are doing research up until today, trying to read languages
Baadhi yao wanafanya research mpaka leo, wakijaribu kusoma lugha mbalimbali kwenye miamba tofauti tofauti, wakisema labda lilitamkwa, na wakajaribu kulinena.
on different rocks. Say maybe it was spoken, and they try to speak it.
They say it is that word that Jesus wrote
Wanasema eti ni lile neno Yesu aliloliandika pale kwenye ardhi, na alipoliandika wale maadui wakakimbia, na mwanamke akabaki amesimama peke yake.
on the sand. And once he just wrote it, the enemies scatter. And the woman was alone. They say that word, it is the one that Jesus spoke.
Wakasema eti lile neno ndilo Yesu alilolinena,
And servant of and the daughter of Jairus
na yule binti yake na Jairo akafufuka.
was risen. They saw it is that word that God told Moses, go to the rock and mention these words, and the water will come out.
Wanasema eti ndiyo lile neno ambalo Mungu alimwambia Musa, nenda kwenye mwamba na ulitaje maneno haya na maji yatatoka.
They are looking for the word, and Jesus is the word.
Wanalitafuta neno na Yesu ndiye neno. Aha.
What are you looking for?
Unatafuta nini?
The word, the lost word is already found.
Lile neno lililopotea tayari limepatikana, limepatikana.
It is available. When you call upon his name, it is the word.
Unapoitia jina lake ni neno, miujiza, ajabu na ishara inakufuata.
Miracles, signs, and wonders shall follow you.
Haleluya.
Right now, they are with the cameras like this.
Saa hii wako na kamera namna hii, wako namna hii, wako namna hii.
They are like this. They are like this. Maybe in this rock, these words, when we read them, if you are able just to mention,
Labda kwenye mwamba huu maneno haya tunapoyasoma, kama unaweza tu kuyatamka, tayari ulimwengu ni wa kwako.
the world is yours. Can I ask you a question?
Naweza kuuliza swali?
Professors are looking for that word.
Maprofesa wanalitafuta lile neno.
Yesterday I received a call from a certain professor, and he said, can you just help me?
Jana nilipokea simu kutoka kwa profesa fulani, na akasema, unaweza nisaidia?
Ever since you are in Koem, what did you speak?
Tangu huko Koem unachokitamka unatamka nini?
What do you speak? I want your most favorable words that you speak in prayer.
Nataka neno lile ambalo unalipenda zaidi, ambalo unalitamka kwenye maombi.
I just knew.
Nikajua wanadhani ni neno.
They think I have the word. I prophesy you carry that word in the name, in the name, in the name, in the name of Jesus.
Profesa, unabeba lile neno kwa jina la Yesu, kwa jina, kwa jina, kwa jina la Yesu.
He's asking, what are your favorite words?
Ananiuliza ni neno gani unalolipendelea zaidi?
He said, we heard that you changed the vocabularies.
Alisema eti tunasikia umebadilisha misemo.
I hear that even the greetings, it is his kingdom come, his will be done.
Nasikia eti hata salamu ni ufalme wake uje, mapenzi yake yatimizwe.
How does that help you?
Hiyo inakusaidiaje? Aha.
They are still researching. Ladies and gentlemen, I have good news.
Bado wanafanya utafiti. Mabibi na mabwana, nina habari njema.
You carry that word. You carry that word.
Unabeba lile neno, unabeba lile neno, unabeba lile neno.
You carry that word. His name is I am that I am.
Jina lake ni Jehova Shama, El Shaddai, El Elyon, Jehovah Gibor, Tsidkenu.
Jehovah Shammah, El Shaddai, El Elyon, Jehovah Gibor, Tsidkenu. I am that I am.
Niko ambaye niko.
Receive the manifestation of that word in the name of Jesus.
Pokea udhihirisho wa lile neno katika jina la Yesu. Hallelujah.
They say, Paul the apostle also had that word, and he spoke
Wanasema Mtume Paulo na yeye pia alikuwa nao lile neno na alilitamka
to the dead man and the dead boy,
kwa mtu aliyekufa, na yule kijana aliyekufa alikuwa anaitwa Otiko, akafufuka toka kwa wafu.
Eutychus, Otiko, rose from the dead. He said, but now, they say after the first church, after the 300 years, the word was lost again.
Akasema lakini sasa baada ya kanisa la kwanza, baada ya miaka 300, neno lilipotea tena.
Now they are looking for it.
Sasa wanalitafuta.
Gentlemen, I found the word.
Ndugu zangu, nimelipata lile neno.
Ladies, I found the word.
Mabibi, nimelipata lile neno.
I speak over your life the word that he spoke.
Ninalitamka kwenye maisha yako neno alilolitamka.
I am the way to your blessings.
Mimi ni neno kwa ajili ya baraka zako.
I am the way to your heavens.
Mimi ni neno ya mbingu.
I am the way.
Mimi ni kweli.
I am the truth. I am the life.
Mimi ni pokea uzima, pokea neno, pokea uzima, pokea katika jina la Yesu.
Receive more life. Receive more way. Receive more light. Receive it in the name of the Lord Jesus Christ. From today,
Kuanzia leo
you shall pray and you shall speak a word. You shall pray a prayer.
utatamka neno, utaomba maombi, utatangaza matangazo, utatamka matamko, yatatimia.
You shall decree a declaration. You shall announce an announcement. It shall come to pass. Shout and receive.
Sema napokea.
I. And It shall come to pass.
Na itakuwa.
Do you know what they are looking for?
Unajua kile wanachokitafuta, wewe una ufunguo
You have the key. And you are just like this.
na uko tu namna hii.
The one with the key
Yule mwenye ufunguo
sometimes
wakati mwingine
is not well known.
hafahamiki sana.
The one with the places where you hide the keys,
Maeneo unayoficha ufunguo
they don't have silver and gold on top of them. But you just put a key there.
hayana dhahabu juu yake, lakini unaweka funguo hapo na familia nzima inajua ya kwamba wewe tu nenda eneo hili
And the whole family knows that just visit this place and just don't look.
na usitazame, wewe tu zamisha vidole vyako, zamisha mkono wako, utatoka na funguo.
Dip your finger. Dip your hands. You come out with the keys. Do you know that you have that key?
Unajua ya kwamba una ule ufunguo.
Today, I will anoint your mouth.
Leo nitapaka mafuta kinywa chako, chochote utakachonena kitatimia.
Whatever you shall speak, it shall come to pass. Now you need to be careful with your words.
Sasa unahitaji kuwa makini na maneno yako,
And don't be hateful in your prayers.
na usiwe ni mtu mwenye chuki kwenye maombi yako.
Don't begin to concentrate on your enemies, because your name is it shall come to pass.
Usianze kuwekeza sana kwa maadui zako, kwa sababu jina lako ni itakuwa.
So just create, formulate, exalt, decorate.
Sasa wewe yatengeneza, inua,
Am I having somebody in this place?
pamba power,
And it shall come to pass.
na itakuwa, itatimia.
May the Lord anoint you in the name of Jesus.
Bwana na akupake mafuta katika jina la Yesu.
Sauti yako sema, "Ee Yesu." Sauti yako imeenda wapi? Ee Yesu, siku ya leo neno lako nitakalolitamka kinywani mwangu, neno lile nitakaloliomba kwa kinywa changu, lije litimie, lifanyike, litengenezeke katika jina la Yesu. Chukua dhabihu yako ya heshima kwa Bwana, usimame madhabahuni. Nataka nitamke uhai wa kiungu kwenye kinywa chako. Niletee live again anointing water a little bit quicker. Live again. You shall speak, it shall come to pass.
Utatamka na itatimia.
You shall pray, it shall come to pass.
Utaomba na itatimia.
Simama madhabahuni kwa haraka kidogo, muda umekimbia. Simama madhabahuni kwa haraka kidogo. And it shall come to pass. Let there be the grace of that good word in you,
Kukawe na neema ya lile neno jema kwenye kinywa chako, ile ahadi njema ndani yako ikatimie,
that good promise in you, come to pass. Come to pass.
ikatimie katika jina la Bwana Yesu.
In the name of the Lord Jesus Christ. Am I having a people in this place?
Nina watu mahali hapa,
Yes, Lord. Let it come to be. Let it come to pass.
ikatimie, ikatimie.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Thank you, Jesus. Open your mouth.
Asante Yesu.
Open your mouth.
Fungua tu, fungua mdomo wako,
Thank you, Lord. Open your mouth. Fungua mdomo.
fungua mdomo wako.
Asante Yesu. Nenda ukaombe lolote.
Oh yes,
Nenda ukaombe lolote. Nenda ukakiri lolote. Nayo itakuwa, nayo itatimia katika jina la Yesu. Little quick. Thank you, Lord. We give you all the glory. Hallelujah. It shall come to pass.
I receive it.
It shall come to pass.
I receive it.
Itakuwa hivyo.
I receive.
Itakuwa hivyo.
Napokea. I receive.
Itakuwa hivyo. Fungua mdomo.
Napokea.
Thank you, Jesus.
I receive.
Thank you, Lord.
I receive.
Imekuwa hivyo
Napokea.
katika jina la Yesu.
Napokea.
Mungu akubariki na kukuinua.
I receive it now.
Nitakuona
I receive it.
siku ile ya Jumapili katika ibada ya prayer line hapa kanisani. Utukufu wa kwanza utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwisho. Huwezi kulingana na mtu wa Jumapili. Narudia, huwezi kulingana na mtu wa Jumapili tu. It shall come to pass. I love you with the love of Christ. His kingdom come.